Kila baraka huja na neema zake, ndivyo ambavyo watu wengi huwa wanasema hivyo, lakini pia kila neema huja na mabalaa yake. Hii imetokea kwa Djigui Diarra ambaye anaonekana kuwa na performance kubwa sana kwenye mashindano ya AFCON, lakini kinachoenda kutokea, Djigui Diarra anahusishwa kuondoka ndani ya viunga vya Young Africans. Hii ni The Golden Boot ya Anwaary TV. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa, niko na Leopard John. Leopard, wana Yanga wako tayari kumwona Djigui Diarra akiondoka?
Ndio. Ya ni taa nyekundu imeweka katika viunga vya Young Africans mara baada ya kuondoka tetesi kusema kwamba mlinda wao nambari moja tegemezi, X factor player wao kwenye kikosi yuko rehani kuweza kuondoka. Itakuwa ni stori kubwa kama Djigui Diarra akiweza kukatisha mkataba wake na Young Africans and then akaondoka. Ni wazi Djigui Diarra bado ana mkataba na Young Africans misimu miwili. So kama kuna timu ikimtaja lazima wafanye mazungumzo na Engineer Hersi Said. Kama wakifika dau, of course Djigui Diarra tutakuwa naye. Unajua michuano mikubwa imekuwa ni sehemu ya wachezaji kuweza kujiuza. AFCON ulimwengu unashuhudia kwa wakati huu. AFCON Afrika inashuhudia kwa wakati huu kipi ambacho kinafanyika na Djigui Diarra. So just imagine kile ambacho alikifanya Djigui Diarra katika mchezo dhidi ya Tunisia, kutoa tu penalti mbili, lakini kile ambacho alikifanya kwenye zile saves ambazo ameenda. Unajua Mali katika hii michuano ya AFCON wamekuwa bora katika eneo lao la ulinzi, kwa maana walikuwa hawaruhusu lakini pia hawafungi, yani walikuwa hapo the same same. Hiyo ndio ilikuwa ni sifa kubwa ya Djigui Diarra katika lango lake. So Young Africans imekuwa inafanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, kwenye mechi zake mbili za mwanzo amemfunga AS FAR 1-0 nyumbani, akamfunga JS Kabylie ugenini bao no sare ya 0-0, and then hapo ndipo Djigui Diarra alianzia kujiuza, na sio tu msimu huu, tangia yule msimu ambao Young Africans walifika fainali ya michuano ya shirikisho chini ya mwalimu Nasreddine Nabi. The same kwa safari hii Djigui Diarra ameshow something kwenye big tournament, kwa maana michuano ya AFCON. Kuna vilabu vingi sio tu barani Afrika, hata pia nje vinamwangalia Djigui Diarra. Yaani ukitoa mshambuliaji bora, eneo lingine ambalo linahitaji kuwa na mtu bora ni katika eneo la goalkeeping. Watu wengi wamekuwa wanaswaga kwenye hilo eneo. So ikipatikana malighafi safi ambayo ipo tu inatembea and then kunaonekana kama watu wao wanaiona ni mchekea, lazima timu aweze kuinvest pale. Ni wazi Djigui Diarra alijiunga na Young Africans msimu wa mwaka 2021 akitokea katika michuano ya CHAN ambayo ilifanyika pale nchini Cameroon. Yanga ndipo ambako alimuonea Diarra akiwa na Stade Malien ya huko nchini kwao Mali. Mali ilifika hatua ya fainali I think, wakafungwa na Morocco kwenye ile michuano katika hatua ya fainali bao 2-0. Djigui Diarra on the best performance, ndipo hapo hapo Young Africans wakamchukua Djigui Diarra. So kama Young Africans nao pia ikifika muda timu ikaleta ofa na wamemwona katika michuano ya AFCON, ni kama vile wanaweza wakawa wamefanya kisasi kama wao walivyomchukua mchezaji. Na wanayanga wafahamu hakuna mchezaji ambaye atakaa kwenye timu hadi kufa.
Milele.
Yaani barani Afrika sasa hivi utamzungumza Mohamed Abdurrahman, mshambuliaji wa Al Hilal Omdurman na timu ya taifa ya Sudan, ambaye yeye ndo ana mkataba wa maisha na kikosi cha Al Hilal Omdurman. Lakini wengine wote wana hiyo access ya kumove. Ndio maana tumeona nyota kama vile Mohamed Hussein amekaa Simba zaidi ya miaka 10 aliondokaga. Jonas Mkude amekaa zaidi ya miaka 10 na ngapi aliondokaga. The same pia kwa mtu kama vile Al Malul pale National Al Ahly amekaa zaidi ya misimu 6, lakini juzi ameweza kuondoka kwenye kile kikosi. So hakuna mchezaji ambaye atakaa kwenye timu muda wote kusema kwamba ile timu ni ya kwake.
Leopard, kuna kitu kimoja, mara nyingi wachezaji wanaofanya vizuri wakiwa ni Watanzania, hizi klabu za Simba na Yanga huwa zinawashikilia na wanakuwa na nguvu sana ya kuamulia kwamba waondoke au wasiwaondoke. Lakini kwa wachezaji wa kigeni ambao wanafanya vizuri, wanapokuwa wanahitaji kuondoka, huwa ni ngumu sana kuwazuia. Endapo Djigui Diarra atadhamiria kuondoka, Yanga watalazimika kutumia nguvu kubwa kiasi gani kumbakisha, ukizingatia wao huwa wana access ya kuondoka?
Yanga mpaka sasa hivi ana faida ya kuwa na mkataba wa miaka 2 na Djigui Diarra. Hiyo ndio faida ya kwanza ambayo Yanga anayo. Kwa hiyo kama timu ambayo inakuja lazima iwe vizuri kwenye financial muscles. So kama Djigui Diarra na wakala wake wakifanya mazungumzo mazuri na klabu ya Young Africans, kwa maana wao ndio wana hiyo haki ya kumiliki Djigui Diarra hadi wakati huu, Young Africans wana access kwamba wana faida ya kwanza kimkataba, And then wana faida ya pili ya kuwa na mtu karibu, kwa maana wao wanafahamu details nyingi za Djigui Diarra, kwa maana wanaweza kufanya naye mazungumzo ya ukaribu, kwa maana Djigui Diarra hawezi kutoka kwenda kufanya mazungumzo na klabu nyingine pasipo access ya klabu ya Young Africans kuweza kufanya naye mazungumzo. So Young Africans wanazo faida mbili, lakini huyu mtu mwingine ambaye anakuja anafahamu kama Djigui Diarra ana mkataba, so inamaanisha kwamba kwenye financial muscles ameshajipanga kweli kweli kwamba yupo tayari kugazibika. Ukitaka mwanamke mzuri lazima utoe mahari nyingi, lazima uingie gharama ya kutoa ng'ombe hata 200 kwa sababu ndio wamechagua kupenda. So ndivyo ilivyo hata kwa Djigui Diarra. Timu ambazo zinamhitaji kweli kweli na hawatowaza pesa ambayo watakuwa wanaitoa. Kwa hiyo Young Africans ipo rehani na tunafahamu kipindi ambacho walikipitia kabla ya kumpata Djigui Diarra ilivyokuwa. Waliswaga kwa kina Nkizi Kindoki kipindi kile, waliswaga kwa kina Faruk Shikalo, wakina Yos Rostandi, walipita hapo kwenye kikosi Young Africans, Metacha Mnata, Ramadhani Kabwili, walikuwa wanaswaga kupata mlinda lango ambaye ni regular starter kama Djigui Diarra alivyokuwa, ambaye on performance anakupa kwenye consistency kama ilivyokuwa. Wakina Shikalo na Metacha wakati Minzela akiwa na Young Africans walikuwa wana switch game hii, akiharibu huyu anafuatia mtu mwingine, akiharibu tena anabadilisha.
Hakukuwa na uhakika juu ya kile kilichokuwa kinafanyika langoni.
Yaani leo tunamwona Metacha, kesho Faruk Shikalo, akitoa boko huyu Shikalo Metacha.
Anakuja mwingine.
Kwa hiyo Young Africans wana hiyo kumbukumbu kwamba alipita Kindoki, ukimpigia mpira hivi atautembea ndani. Alipita Kabwili hapa, unajua. So yani itachukua muda kuondoka kwa huyu kupata ile replacement zaidi ya Djigui Diarra kwenye kikosi. Ni wazi Afrika ina uhaba wa walinda milango. Just imagine kwa Simba walivyokuwa wana swago. Amepita Ayubu.
Msimu wa 2024 25 ilifikia tu watu walikuwa wanasema Djigui Diarra ameisha. Djigui Diarra hivi, Djigui Diarra vile. Mpaka Young Africans zikatoka taarifa kwamba kwa kushirikiana na Singida Black Stars wamemsajili Basoji, if I'm not mistaken jina lake, yule golikipa wa Nigeria.
Abasogi Amas, Nigeria call up, yeah, of course.
Zikaja taarifa hizo na baadaye ikaleta taharuki. Taarifa zilizokuwa zinatoka ndani ya Young Africans zilikuwa zinaonyesha kwamba Djigui Diarra amehisi kutokuheshimika, amehisi kutokuthaminika kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Akaenda mbali zaidi akasema kwa nini wanaleta golikipa mwingine ili hali hapa yupo Metacha, by that time alikuwepo no, achana Masalanga.
Masalanga.
Kule ndani ya Young Africans alikuwepo Komeni Abubakar, lakini pia alikuwepo huyu bwana mdogo Msheri.
Komena Abubakar. Msheri.
Kwa nini wameenda kuleta golikipa mwingine? Kwa hiyo ikabidi abaki kwanza kule Singida.
Singida Black Star.
Kilichomnusuru mpaka leo Basoji hajacheza Young Africans ni ile kanuni ya kuwa na golikipa mmoja wa kimataifa.
Yeah, of course.
Unless otherwise Basoji angekuwa Young Africans. Ni Yanga walikuwa na haraka sana au walikosa uvumilivu au ni nini kilikuwa kinatokea kumleta Basoji?
Alafu kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, katika michuano ya AFCON mpaka hivi sasa Ligi Kuu Tanzania Bara inawakilishwa na walinda milango wawili. Yaani imebakia wachezaji wawili tu kule kwenye michuano ya AFCON, na wote ni wa mmoja ni wa Singida, mwingine ni wa Young Africans.
Wote wa Yanga. Wa Yanga. Huyu Basoji ni wa Yanga, kule yupo kwa mkopo ni kwa sababu kanuni iliziwia.
Shehe, kwenye call up ya mwalimu Eric Chelle wa Nigeria, ile ya majina Amas Abasogi, Singida Black Stars, Tanzania.
Sasa sisi tunajua. Nikuulize swali. Huyu Suleiman Mwalimu ni wa timu gani?
Yule ni wa Simba Sport Club.
Wakati matangazo yanaendelea yale ya AFCON, wasikia commentator alichokuwa anakizungumza. Kwa ni mchezaji wa Wydad ambaye yupo kwa mkopo wapi?
Ani Simba.
Simba. Kwa hiyo yule Basoji ni mchezaji wa Yanga aliyepo kwa mkopo wapi? Singida Black Stars.
Lakini hii taarifa mbona haipo Lusama kama yupo pale kwa mkopo?
Tuendelee.
So kwa hiyo unapozungumzia hiyo tournament inawakilishwa na watu wawili, Amas Abasogi wa Nigeria pamoja na Djigui Diarra wa Mali, na wote ni walinda milango. Hao ndio ambao kwa wakati huu wameuvaa ile bendera ya NBC Premier League huko katika michuano ya AFCON na kuipeperusha vyema.
Usije kwa yule aliyosema eti ni Yanga ndio inayowakilisha Tanzania.
So Djigui Diarra bwana, kama akiondoka Young Africans, Young Africans itakuwa imepata pigo kubwa sana. Yaani pigo kubwa sana. Ni wazi yani, hebu just imagine Young Africans wataenda wapi kumchukua kipa gani ambaye ni heavyweight class?
Kwani huyu Djigui Diarra walimtoa wapi?
Watakwenda Mamelodi kwenda kumchukua Ronwen Williams.
She, Djigui Diarra si walimsajili?
Watakwenda kwenda kumchukua Chipa.
Kwani Djigui Diarra alizaliwa Yanga? Djigui Diarra ataondoka, atakuja mwingine atafanya vizuri na Djigui Diarra watu tutamsahau.
Yani mtalango bora barani Afrika na ulimwenguni ni kama vile kuku anakujaa kwa maji. Yani ama Ni giza kuwa mchana, inatokea mara moja kwa miaka 10 au miaka 30. So yani Yanga wakae tu nyuma wafikirie kipindi kile walikuwa wanaenda Kongo kuchukua Kindoki, Kenya kuchukua Shikalo, yote alikuwa ni magalasa moja kwa moja, hawana improvement kwenye timu. Engineer akaenda Mali kwenye mchuano ya AFCON ambayo na CHAN ambayo ilikuwa inaendelea pale nchini Cameroon, akamwona Djigui Diarra na mali yake, wakafika mpaka fainali akiwa na kiwango bora, akamchukua huyu hapa akafanya kazi kubwa. So Young Africans naona kama vile watakuwa wamepata pigo kubwa sana na watammiss sana Djigui Diarra katika engo la kiuchezaji. Unajua yani kipa kama Diarra Afrika ni yani nadra sana kwa wakati huu kupatikana. Yani yuko Ronwen Williams, Djigui Diarra anafuatia. Hao ndio ambao wanaongoza.
Afrika ni Ronwen Williams na Djigui Diarra ndiye anayefuatia. So Young Africans, kitu ambacho mnapaswa kukifanya ni kumshikilia, msimwache aende zake Djigui Diarra. Huyu ndio roho ya Young Africans. Mimi Lusamo Hamisi Lusamo nilikuwa na Leopard John. Hii ilikuwa ni The Golden Boot.